Sawa. Tuanze swali la kwanza. Dua kwenye ndani ya swala, dua ndani ya swala kwa lugha isiyokuwa lugha ya Kiarabu. Sawa? Acha ninukuu maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim. Na nukuu maneno kisha mimi nitafanya kufanyia ufupi.
Naam.
Karahatu al-Imam Ahmad an yata'awwad. Sema masala kuna khilafu. Acha nikupe khilafu kwanza. Kuna ulama wanasema haijuzu kuweka lugha kinyume ya lugha ya Kiarabu ndani ya swala, na kuna wengine wanasema inajuzu. Haya, acha nikunukulie ili uhakikishe. Anasema karahatu al-Imam Ahmad an yata'awwad ar-rajulu, hapa nimeenda mbali, acha niteremke. ولهذا كثير من الفقهاء أو أكثرهم، كثير من الفقهاء أو أكثرهم، ولهذا كثير من الفقهاء أو أكثرهم يكرهون في الأدعية التي في الصلاة والذكر أن يدعى الله أو يذكر بغير العربية. Wengi katika wana wa fiqhi wanaona ni vibaya ku dua za ndani ya swala na dhikri za ndani ya swala kuzileta bila ya Kiarabu. Ibn Uthaymeen akasema wa hadha la shakka fihi bal karaha shadida ma dama ya'rifu al-arabiyya. Mtu mwenye anajua Kiarabu inachukizwa sana kuacha Kiarabu kuleta lugha isiyokuwa Kiarabu. Amma man la ya'rifu illa lughata fala bas. Ama mtu mwenye ajui isipokuwa lugha yake sio vibaya. Ama al-Quran fala yajuzu bighairi al-arabiyya kalfatihati mathalan. Ama Qur'ani haijuzu isipokuwa Kiarabu tu kama suratul Fatiha. Bikhilafi at-tasbih wa at-tahmid fala bas. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema tasbih, subhanallah, kusema alhamdulillah, yote unaweza kuleta ndani ya swala bila lugha ya Kiarabu. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen kwa nukuu. Anaendelea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ikhtalafa al-fuqaha fi adhkari salati hal tuqal bi ghairi al-arabiyya wa hiya thalath darajat. Walitofautiana ulama kuhusu dhikri ndani ya swala ziseme kinyume na lugha ya Kiarabu, wako daraja tatu. Alaha al-Qur'an, wakasema hizo zikri ziko aina tatu. Qur'ani kwanza, thumma dhikru alwajib ghair al-Qur'an, kisha zile dhikri za wajib ambazo sio Qur'an, katahrima bil ijma' wa katahlil والتشهد عند من أوجبهما. مثلا kusema Allahu Akbar unaingia ndani ya swala ile ya kuingia ndani ya swala, au kuhalalisha swala kutoa salamu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, kusema Allahu Akbar kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, au kuleta tahiyatu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Thumma dhikr al-ghayr al-wajib min du'a'in au tasbihin au takbirin au ghairi dhalik, kisha kuleta dhikri ambayo sio wajib kama dua mathalan au tasbih au takbir na kinyume chake. Ama al-Quran fala yaqra'uhu bighairi al-arabiyya sawa'un qadira 'alayha au lam yaqdir 'inda al-jumhur. Qur'ani usisome kinyume na lugha ya Kiarabu, uwe unaijua unaiweza, uwe hauiwezi. Wa huwa sawab, na ndio kauli ya wengi, maana pako hata ulama wengine wamekhalifu, wanasema unaweza kaleta hata Qur'ani kinyume na lugha ya Kiarabu, lakini wengi wanasema sio hivyo. Na Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, au Sheikh Ibn Taymiyyah anasema huwa sawabu alladhi la raiba fihi, kuharamisha kusoma Qur'ani kinyume na lugha ya Kiarabu ndani ya swala ndio sahihi, haina shaka. Ama al-adhkaru al-wajiba hal yutarjimuha al-ajizu an al-arabiyya wa an ta'allumiha fihi li ashabi Ahmad wajhan. Ama dhikri zile za wajib, mathalan Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum. Je, unaweza kuleta kwenye lugha isiyokuwa ya Kiarabu? Imam Ahmad kwa kauli mbili. Kauli ya kwanza ashbahuha bikalam Ahmad annahu la yutarjim. Kauli ya kwanza ndio ambayo inaonekana kama ndio inawafiki madhhabu ya Imam Ahmad, usifanye hivyo, usilete lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Wa huwa qaul Malik wa Ishaq. Wa thani ndio kauli ya Ahmad ya Malik na Ishaq. Na kauli ya pili wa thani yutarjim, wa huwa qaul Abi Yusuf wa Muhammad wa Shafi'i. Unaweza kuleta hata Allahu akbar bila lugha ya Kiarabu, alamu kubwa unaweza kuleta. Hiyo ni kauli ya Kauli ya Abi Yusuf na Muhammad na Shafi'i. Kama masala ingesema singenukuu na hata mawe mngenirushia. Masa assalamu alaikum wa rahmatullah au assalamu alaikum hata lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Amani ya Allah iwe juu yenu. Unasema nini wewe? Au mfano mtu anaipiga Mkirundi au Mkiingereza au Mkifaransa. Hatari sana. Allah tusalimishe. Lakini kuna baadhi ya watu wakisikia fatwa kama hizi wanakuwa wanazishikilia, hasa wale wa Kiingereza na Kifaransa. Wa amma sairu al-adhkar falmansus min wajhihi, ama dhikri zingine kama swala, afwan, kama dua zile za kawaida, dua au dhikri zisizokuwa za wajib, annahu la yutarjimuhuma, na zenyewe usifanye hivyo, usilete lugha isiyo ya Kiarabu. Wa mata faala batalat salatuhu. Hiyo ni kauli ya kwanza. Ukisoma dua isiyokuwa ya Kiarabu ndani ya swala, sala yako imebatilika. Wa huwa qaul Malik wa Ishaq wa baadhi ashabi Shafi'i walmansus an Shafi'i. Hiyo ni kauli ya Malik na Ishaq na kauli ya baadhi ya Shafi'i. Na lakini kwenye madhhabi ya Shafi'i annahu yukrahu dhalika bighairi arabia wala tabtul. Kauli ya Shafi'i yeye anasema kuleta lugha isiyokuwa ya Kiarabu ndani ya swala ni jambo halipendezi, lakini sala inakubalika. Wa min ashabina man qala lahu dhalik idha lam yuhsin arabia. Na kuna katika madhhabi ya Ahmad wanasema kwamba inajuzu ikiwa mtu hajui Kiarabu, lakini kauli ambayo inadhaniwa wallahu alam kama inaweza kuwa iko na nguvu, iko na dalili, ni kwamba haifai kuleta lugha isiyokuwa ya Kiarabu ndani ya swala, hiyo ni ya faradhi, hiyo ni ya sunna. Na wao wamejihusisha wanasema na ndani ya sala ya faradhi na ya sunna wote inajuzu kuleta lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Lakini kauli ambayo inadhihirika wallahu alam ni kauli ya kusema kwamba haijuzu ndani ya sala ya faradhi na ya sunna kuleta lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Ni wewe tujitahidi usome lugha ya Kiarabu au ihifadhi zile dua za Mtume. Zile dua za Mtume ni dua nyeti wallahi. Unaomba dua ya Mtume anakupa zaidi ya unavyofikiri, anakupa zaidi unavyotaka. Lakini hizi dua zetu sisi tunatunga maneno yetu, tunaweza kujiombea shari. Na ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wa adhunnu annahu su'ila al-Imam Ahmad an ad-du'a fi salati bil farisiyya fakariha wa qala lisanu suu. Imam Ahmad nadhani kwamba walimuuliza, je, mtu anaweza kaomba dua ndani ya swala kwa lugha ya Kiirani? Akasema hapana, ni ulimi mbaya. Anasema ni ulimi mbaya, na inajulikana kama Wairani ndio kabila bora, Irani na Warumi, Wazungu na Warumi ndio kabila bora baada ya Waarabu. Sasa ikiwa ndio kabila bora baada ya Waarabu na lugha yao ndio bora baada ya lugha ya Kiarabu, vipi ikiwa inakataliwa hizi lugha zetu za Kirundi, za Kibembe, za Kirega, itakuwa ni aje? Kwa hiyo inavyonidhihirika masala kuna khilafu, lakini kwa kweli mimi ushauri wangu usithubutu kuomba ndani ya swala lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Hifadhi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua iko na maana pana. Mwambie Allah ili Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Hii dua ina maana pana. Mwambie Allah, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair wal mauta rahatan li min kulli shay. Dua ina maana pana. Na dua zingine za Mtume kizihifadhi hizi ukajua maana yake, ziingize ndani ya swala, maisha yako yanabadilika, unayaona hivi hivi. Nahnu jarrabna hadha fawajadna, ondoa shaka pamoja nami, tumeyajaribu haya sisi tumeshayaona. Swali lako la pili, Muhammad ibn Wahhab tushawahi kumtarjuma kwenye kitabu cha Tauhidi mwanzoni. Ukienda kutafuta ile darsa utapata kwenye darasa zile za Australia, ile link ya Shaaban Shata unaweza kupata, lakini ama.